Shifaa ya maradhi yote, kila maradhi ambayo mwanadamu yanamsumbua siku ya leo, shifaa yake na ponyo yake ipo ndani ya Qur'ani. Na ndiyo maana kwa kupitia hilo ndugu yangu Sheikh Sharif Majini International akaweza kukaa chini na kufanya tafiti ya kuangalia ni maradhi gani ambayo ni yenye kuwasumbua watu sana, ni maradhi gani ambayo yanawatesa watu sana, na ni dawa gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, mafuta haya ya Asa Musa ni mafuta ambayo yametengenezwa kutokana na mti ambao ulitumika kutengenezea fimbo ya Nabiyullahi Musa. Majani yake mafuta haya ambayo yanaitwa khar, majani haya ya khar yanapokuwa ni yenye kupatikana, yanaandaliwa na kutengenezwa kutoa mafuta. Baada ya kupata mafuta hayo, moja kwa moja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunakuwa kunapatikana kitu kinachoitwa dawa. Dawa hii inasaidia nini? Kutokana na mchanganyiko ulioko ndani wa mafuta takriban aina 7 na mafuta ya mnyama mmoja ambayo yamewekwa kwa pamoja, ili mradi yaende kuwa dawa kwa yule ambaye amesumbuka na maradhi mbalimbali. Moja katika mchanganyo wa kwanza ameusema ndugu yangu Sheikh Sharif Majini pale Mwenyezi Mungu aliposema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fiha azujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadhu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiyo nuru ya mbingu na ardhi, na nuru yake ni mfano wa kandili inapowashwa katika giza, inakuwa ni yenye kutoa mwangaza, inakuwa ni yenye kuonekana, inakuwa ina nuru. Lakini kandili hiyo, kandili yoyote hata nyumbani kwako huwezi kuitumia bila kuweka mafuta. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kandili hiyo inawashwa min shajaratin mubarakatin zaituna, inawashwa na mafuta matukufu ya mzaituni. Tuachane na huu mzaituni ambao watu mmezoea kuuziwa shilingi 1000 moja, mafuta feki, mafuta ya mzaituni original ambayo kuna sehemu yanatakiwa katika mti wa mzaituni ndiyo yanatolewa, ambayo ndiyo dawa. Mafuta hayo ukiyapata, kama ulikuwa una nuksi kila siku wewe unahangaika na kupata kazi, hupati kazi, unazunguka na mafaili wewe maofisi za watu kama muuza magazeti, kazi hupati. Nikwambie ndugu yangu, mafuta ya Aswa Musa, yani fimbo ya Musa, yanaenda kukupa nuru, na wewe utakapopeleka CV zako sehemu utakuwa ni mwenye kupata baraka ya kazi. Kuna wale akina dada ambao mmekaa muda mrefu hamjapata riziki ya ndoa, riziki zenu hazisimami za wanaume, unahangaika kupata hata mchumba tu pia upati mchumba. Nikwambie mafuta ya Asa ya Musa, ukiyapaka mafuta haya ukayatumia kwa vile ambavyo utaelekezwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanamama wewe nuru itakuwakia na utapata mwanamume aliyekuwa na kheri na wewe, kwa sababu mafuta haya ni ya kheri, kunachokuja ni kheri tu, unavutia kheri, shari inakuwa iko mbali. Lakini pia mafuta haya yamewasaidia mno kwa wafanyabiashara, kwa wale ambao wamefungua ofisi zao, lakini mwisho wa siku hakupatikani wateja, ama wengine wanauza hasara. Unakuwa una duka lako ama biashara yako ndogo umefungua, lakini hakuna anayekupita. Yaani umekaa pale na biashara yako, lakini hakuna mtu anayekupita. Unakaa siku nzima huuzi kitu, na ukiuza pia kile unachokiuza haukioni. Ama pia ukiuza ukiipata ile pesa, pesa haikai mkononi, matatizo yanakukuta, mabalaa yanakukuta, hayakuishi. Mafuta ya Aswa ya Musa yanaenda kuleta nuru katika biashara yako, uweze kuuza vizuri biashara yako, lakini kile unachokipata katika biashara yako kiwe kinaonekana na chuma ulete wakae mbali. Lakini kutokana na mchanganyiko wa mafuta ya Aswa ya Musa, miongoni mwa miti iliyoingia hapo ndani, mafuta haya ni kiboko ya majini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watini wa zaitun. Allah anaapa kwa mti wa mtini, mti ambao ni moja katika miti ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tuipande katika majumba yetu. Lakini leo hii watu wamekuwa wanafanya opposite, yani wanafanya kinyume. Wameambiwa wapande miti hii katika majumba yetu kwa sababu miti hii inazuia mashaitani wabaya kuingia katika nyumba. Miti hii inawazuia majini wasiweze kuingia katika majumba na hata wachawi wasikanyage katika nyumba yako. Lakini leo hii mmekuwa mnaingiliwa na wachawi katika majumba, mnanyolewa, unapigwa chale, nyumba maugomvi yaishi, watoto wanaumwa mara kwa mara, kila siku akipona huyu anaumwa yule, akipona huyu anaumwa yule, homa haziwaishi, maugomvi hayaishi. Mwanamama unakuwa unaichukia nyumba yako, unaona ukitoka unajihisi furaha, unajihisi amani, ukirudi ndani ya nyumba yako unajiona umekuwa ni mnyonge, unajiona umekuwa na hofu na wasiwasi.
Vivuli vinapita katika nyumba, watoto wanapiga kelele usiku, watoto wanalia sana usiku, watoto wanajikojolea usiku. Njoo uchukue mafuta ya Asa ya Musa uende ukayatumie uweze kuisaidia nyumba yako na uiwekee jidarun, yani ukuta wa kinga ambayo hakuna jini yoyote ataweza kuingia. Lakini kuna wale ambao mmesibiwa na majini mahaba, majini ambayo yanawatesa, yanawanyanyasa, yanawaingilia usiku. Mnaota ndoto mnafanya mapenzi, unaota ndoto unanyonyesha, unaota ndoto unaolewa, unaota ndoto upo katika fukwe za bahari, unaota ndoto uko unavalishwa pete. Ndoto za namna hiyo ni ndoto za jini mahaba. Lakini athari zake ni nini? Athari zake kwanza, kwa mwanababa unaenda kupoteza nguvu za kiume. Leo hii akina baba wengi mmekuwa mnahangaika na dawa za kuongeza nguvu za kiume, lakini hamponi kwa sababu asbabu, yani tatizo asili yake ni kuna jini mahaba limekaa linakuharibia nguvu. Kwa sababu mmoja katika kazi yake jini huyu ni yufarikuna baina almar'i wa zauji, kazi yake kubwa ni kufarakanisha ndoa. Hakuna mapenzi ndani ya ndoa ikiwa wewe mwanababa hauna nguvu za kiume. Ikiwa wewe mwanababa utakosa nguvu za kiume, tayari utakuwa upo kwenye mushkila. Njoo uchukue mafuta haya ya Asa Musa, uende ukamfukuze jini mahaba wewe mwanababa katika mwili wako, akurudishie nguvu zako upya. Lakini kwa wewe mwanamama ambaye umeshadhurika na jini mahaba huyu anayekusababishia wewe ukilala usiku unakuwa unapata ndoto chafu chafu, ukiwa unafanya tendo la jimai unahisi maumivu makali, unajiona ni mkavu, ni mwenye kuumia, unatamani mumeo awe ni mwenye kumaliza, kwa sababu hausikii hata ile ladha ya tendo la ndoa. Nikwambie mwanamama, mafuta ya Asa Musa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa visomo vizito Sheikh Sharif Majini alivyovifanyia hapo ndani yake, yakaweza kuwasaidia watu wengi waliotumia mafuta haya sehemu mbalimbali. Basi na wewe yataenda kukusaidia, na wewe yataenda kukuponyesha maradhi yako. Wewe usiopata usingizi vizuri usiku, unaota wewe unakojoa, unajikuta unajikojolea kweli. Watoto vikojozi, niwaambie wale watoto pia wasiokuwa na ufahamu waletwe wapate mafuta ya Asa Musa, kwa sababu wengi wao wanachezewa. Unamkuta mtoto wako mashallah, kipindi cha nyuma alikuwa na ufahamu.